Wife, mimi nimeona umekaa sana, umeboeka. Shida ni nini? Nataka kwenda kazi saa hii.
Kuboeka yangu, kuboeka yangu hakuna chakula.
Oh, yes, eh.
Onako tu watoto jinsi wanavyofanana. Ona venye wanakaa, wengine wameparara, wengine wajaoga, na wewe uko tu ati mwanaume mwanaume. Hawa watoto wote ni wewe uliwazaa. Si ati ni mimi nilizaa peke yangu. Watoto wana chakula, ona venye wamekauka midomo, wajakula chochote kutoka asubuhi. Wewe kama baba wa bomu unaona aje?
Unasikia my wife? Mimi nilikuambia tupange family. Ukaniambia ati mamaga alikwambia tuuzae.
Eh, hata Biblia inasema hivyo.
Sasa vile uliamua tuuzae, mimi nilikuachia uzae.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa nilijiangalia sina makao na mimi
Oh. Uliniachia nizae, kwa hivyo nilikuwa nazaa peke yangu.
sasa nilikuwa nazaa peke yako ama una mimi, hakuna shida, lakini mimi maisha imeshanishinda.
Mm.
Nilikuwa nakwambia tupange family nikijua niko na mpango, ukaamua tu usiku unanikatalia saa 3, saa 11 unanipelekea mkono kunisumbua, na mimi nimeleta hivi hii takataka hii yote.
Imekushinda aje?
Sasa chenye,
Eh, hata Biblia inasema mzaane mjaze dunia.
chenye kiko unasikia mama watoto, fanya hivi.
Sasa ndio ulijaza, wewe shughulikia tu. Mm.
Siku hizi ni msimu wa uyoga. Hizi naona hata tayari wameshachagua hii nini, wanaweza tengeneza nini na
Hata hii ni watoto hii ndio watoto, hii ndio yenye watoto wametafuta. Wewe unafaa ulete mboga, si kusema ati msimu wa uyoga. Msimu wa uyoga ni
unasikia sasa kilioko, unajua mimi na watoto wako mimi sijui, kwa hiyo sitajua kushughulikia mara wewe unaona hii maisha ya saa hizi na gorogoro shilingi 180 hii tutawezana na hii familia?
ujui, ni jukumu lako kuwashughulikia. Ni jukumu lako kuwashughulikia.
Hapana kuniletea viswezi kwa hii boma, unasikia?
Hata kama kuna uchumi, stress gani? Wewe ni mwanaume aina gani wewe?
Eh. Ah, hebu niondokee. Tokeni hapa.
Toka toka twendeni
Ananiletea visirani na watoto, watoto, watoto. Mimi nikwambia tupange family, akakataa. Hata ananiambia tena nataka kuzaa. Saa 11 mkono kwangu. Eh, saa 3 anataka mimi nipande juu yake. Hakuna kitu kama hiyo. Hii sijui ni mfumo wa uyoga, hii watatengeneza na watakula. Hapana kuniletea visirani, aenda atembee huko na watoto wako. Ghasia hii.